Watu watano wa familia moja wakiwemo watoto watatu wameangamia katika ajali ya barabarani alfajiri ya mkesha huu wa Krismasi katika kaunti ya Kakamega. Gari lililokuwa limebeba watu 10 lilibingiria hadi kwenye mto Liwondwe mwendo wa saa 11 asubuhi. Watu watano wanauguza majeraha hospitalini.
Walioshuhudia ajali ya alfajiri iliyotokea kwenye daraja hili lililoko katika barabara ya Buyangu wanasema kuwa dereva wa gari hilo aina ya Toyota Wish alishindwa kulidhibiti, jambo ambalo polisi wanasema lilisababishwa na uchovu. Kilichofuata ni gari kubingirika kabla ya kuanguka mtoni.
Ni kona, wanapoteremka wanaangalia kuna kona, wanalainisha njia. Hapa kuna ajali zimepatikana mingi sana.
Watoto walikuwa miongoni mwa waliosafiri ndani ya gari hilo ambalo polisi wanasema lilikuwa likienda Busia kutoka Nairobi.
Msiba huu umetunyang'anya watu wachanga ambao walikuwa na a brilliant future ahead, and as a family this is a loss that is hard to fathom.
Watu watano wako hospitali, wengine wako hali mbaya. Kuna mmoja kwa jina Dismas Oliero amekuwa referred Kakamega.
Polisi wamewaomba madereva kuwa waangalifu barabarani, hasa katika msimu huu ambao katika miaka ya hapo awali umeshuhudia ajali ambazo zimesababisha maafa ya watu wengi na kuacha wengi na majeraha mabaya.
Please make proper arrangements for safe driving, even if it means having an alternative driver, because this was an act of human error which could have been avoided.
Wakazi wa eneo hilo wanaitaka idara ya polisi kushika doria katika eneo hilo ili kujaribu kuzuia ajali zaidi kutokea. Leila Mohamed, NTV.